Yes, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. It's another beautiful day. Ni siku ya mapambano kama kawaida. It has not been easy, it has been hard. Leo nime have ku move from one place to another. Niende nijaribu kufanya mbili tatu. I've been issued with an warrant ya kuondoka na kuelekea mahali nilikuwa nimeelezwa, whereby I'm supposed to be moving by tomorrow. Nafaa nikuwe natoka tomorrow, so bado inanikalia ngumu juu I am supposed to be moving, na unajua pia mfuko iko mbaya because it is a mission whereby I have to timiza. So I don't know, sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi, na as you well know nilikuwa siku mbili because life kidogo is tough pande yangu, na I have been told that yule mwenye ameshikwa ni kama part ni mtu mwenye sijui, but tuko linked up na some sort of in a spiritual world ya kuna venye sasa tuko linked up na yeye. So hapa it's a moment whereby I have to save him. Sasa sijui ni save him or saving her, I don't know, but nimeambiwa in terms of the spirits and souls tuko kimoja, though yeye sio family ati nini, but yeye ni like souls zetu ziko somehow connected spiritually, whereby I have to save him or her. Sasa hapo ndo sijui ni him or her, ndio pia mimi nitakuwa safe, whereby if I don't then pande yangu itakuwa ni ngumu kidogo. That's why unaona nilikuwa naambiwa I only have like 2 days nikuwe nishatoka nishaenda, and it's becoming tough. So hapa I'm at a point in life whereby niko hali mahututi, hiyo ndo naweza sema, na if I don't rescue the guy ama the lady itakuwa ni tough. So kwenye amesimama na mimi na maombi, kwenye amekaa na mimi mpaka to where I am, natuma shukran sana for everything that you've done. Yeah, so most of you mmekuwa mkiniuliza ya kwamba huyo dadangu ambaye aliaga dunia, yeah, yeye ndio ule dadangu mwenye most of you mlikuwa mnamjua kama Zamu. Yeah, yeye ndiye alipass na ilikuwa imeleta wrangles a lot pale kwetu, na unajua pale tulikuwa na issue na yule mama yangu, tulikuwa tunabishana sana in terms of mali, na whatever we were arguing about ilikuwa about mimi kimali tu, tunabishania kimali, ile design ya oh, mimi nimekulea as much as ni vitu zangu, lakini sasa yeye on the other hand alikuwa anabishana ya kwamba amenilea, lazima pia anyakue zake, as much as hata hakuna kitu alifanya hapo, yeye lazima apewe zake. So I tried to plead with her nikimweleza ya kwamba nimpatie vitu kadhaa, lakini yeye alikataa na akakwamia zote, of which iliniuma sana na pia nikaona pia ni sawa. So my sister alikuwa in a very deep problem, alikuwanga na problem kubwa sana ya health. Though sitaki kuisema hapa, unajua vitu zingine sisemangi. I am that person mwenye nanyamaza sana, sitakangi kushare vitu zangu because when I share wengine wanasema oh, wewe tu ni jokes, wewe sijui ni nini. Unaona, that's why I suffer in silence. Naweza kaa na wewe na unaona tu nikicheka, I'm laughing, but deep down mimi napitianga mambo magumu sana, nakuanga na uchungu kwa roho, lakini sasa machungu yangu huwa sitaki kuitransfer to the next person aanze kunihurumia, kwa sababu no one cares, no one cares, a little people ndo wana care. Unaona, kama saa hii I'm needed to go in a mission, unaona, na where I'm supposed to move nafata nikuwe na around 8K.
Unaona, I am supposed to be moving by tomorrow, niende niendelee nifanye hizo shughuli. Sasa nikisema hizo ni jokes, hizo sijui ni nini, hizo sijui ni what. That's why I suffer in silence. Hata usiku mimi sijalala, nimeshinda tu nikiwa na wasiwasi, nalala kidogo nastuka, nakaa tu nawaza, what am I going to do next? Unaona, what am I going to do next? Unaona, so with my sister Zamu alikuwa na complications. So katika hizi complications, and I tried to talk to some people, unaona, na wakati nilikuwa naongea about some people nikieleza 1 2 3, they ignored me. Sorry, they ignored me kwa hiyo mambo nikiongea, unaona. So I found no help. So the little things I had nikahave kuchukua na nikauza vitu kadhaa na kuombaomba madeni, and that is where I went na nikafanya mkakati yangu. So wakati nilifika pale nikijaribu kushughulika kihospitali ili aweze tolewa, it was too late. Unaona, juu it was a moment of sadness, kwa sababu tuliongea na akanipigia simu na akaniambia ni aje weku, hebu kuja kwa hospitali tuongee mawili matatu. So mimi I did not know kwamba itakuwa that tough. So nikatoka nikaenda tukaongea, na alikuwa ananieleza tu some family issues kidogo na hapa na pale. Tukaongea tukacheka, nikampatia hapo chakula ni nini. At that time na remember after paying some bills na vitu mbili tatu, hapo ndio nilibakingi na around 300. So I went and nikabuy ka chips na soda, na alikuwa anapenda keki fulani inakuanga hivi ya love. So I took it na nikapeleka. So wakati tulikuwa tunakula, I did not know that hiyo ndio ilikuwa our last supper, unaona. So ile nikamaliza, tukacheka mbili tatu, tukaongea. So it was time for me to leave, kwa sababu nilikuwa naenda kufanya mikakati zangu za hapa na pale, ndio niende nitafute pesa za kuweza kumtoa, kwa sababu hata maanko, hata mama mwenyewe nilikuwa naongea na yeye, namwambia bana, si tujaribu kufanya something. Kila mtu aliniachia hiyo burden, no one cared. No one cared. So what could I have done? Eh? What could I have done? Au nikiwaambia, nyinyi si wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, wewe sijui nini, wewe shughulika, sisi hatuna pesa, sisi tu tunalima mashamba. Kama hata unalima hiyo shamba unapatiwa hata 200 daily. Eh? Na huyu ni mtu wa familia. Na uko na shamba, si uuze hizo mandizi. Oh, that they are now becoming disrespectful nini. So nikaona na I have to carry that burden. So katika harakati nishakula, nishamaliza, ndio napiga zile kwaheri zangu za wacha niondoke. So I was leaving. So as I was leaving, in 2 hours time later napigiwa simu ya kwamba hebu kuja sahi kwa hospitali sahi sahi sahi. Na ilinipata niko like it was a, ndio nifike hapo ilikuwa kitu kama 1 hour 30 minutes ndio kutoka penye nilikuwa mpaka hapo. So nauliza daktari what's happening, anaambia no, you just come to solve mambo mawili matatu. Sasa si nikaambia daktari wacha nimalize vitu mbili tatu ili ndio baadaye niweze kufika huko. Kaniambia hii you need to be here right now. So pia ile spirit yangu ikaanza kukua tempted like, na imeanza kuwashawasha na nikaanza kukua na instincts zingine they were not favorable. Nikaamua okay, no problem, let me move. So nika move and I went mpaka pale kwa hospitali. So nilipofika pale nikaona tu ile huzuni ilikuwa hapo, kwa sababu kulikuwa na nurse fulani alikuwa anamshughulikia. So mimi kufika hivi ndani kufungua mlango, mimi sikumpata hapo. Nikapata hapo imetandikwa sheet zingine, and that's when I knew mambo haiko sawa. So hapo ndo ni I fainted. Nilizimia hapo nikaanguka na nikajua hapo wenyewe hali sio mzuri. So akili yangu nilishajua tu nini ilikuwa imefanyika. Unaona? So wakati nilipiga simu huku home ndio wakaanza, oh, sijui wewe uko Illuminati, sijui nini, wewe ndio umekula mtoto wetu, Sijui what. Tena sasa mimi nimegeuziwa after all I did selling vitu na madeni. So to a point whereby I was told to pay around 80,000 ya nini hospitali ili ile mwili iweze kutolewa pale. So I had a friend, nikaongea na yeye na akaniambia okay, no problem, yeye anaweza nisaidia around 30K. No. So mimi nikarudi pale hospitali nikaambia daktari niko na hii, sina ingine, mimi pia mimi ni hustler tu. Akaniambia okay, no problem. Walikubali, wakanipatia. So huko home naye they did not care. Unaona? So I had to travel mpaka huko home. Na nilipofika home hapo ndo sasa problem ilikuwa. Pale hata walikuwa wanataka hata kunimaliza. Unaona? They wanted even to kill me. Na wakasema mtoto mwenye ameuliwa na mtu wa Illuminati hawezi zikwa hapa. I was even much more surprised that even my mom mwenyewe hakutaka jambo kama hilo. Anasema ati sijui huyu aliingia kwa mambo zake sijui nini, unaona. So ikabidi nimekosa option. Na pia nikisema nipeleke mtu pale Lang'ata hospital nini cemeteries, hapo pia lazima nitalipia, and I had nothing. So a few days later mimi nikaona sasa hakuna option, mimi nitabeba na nipeleke ushago cha lazima, unaona. So ile nimekomboa gari, nimebeba. At that point I had around 4,000 shillings. Tukamweka tu kwa gari kama amekaa, unaona, whereby polisi hawezi jua. Tukamkalisha kwa gari tu na tukamfunga safety belt. So I had to drive hivyo tu venye amekaa hivyo. So wakati tumefika hata kwa ma road block, niasimamishwa, and at that time nilikuwa peke yangu, mimi na yeye. Nimekaa mbele, yeye amekaa the seat behind, na nimemfunga safety belt. So nikisimamishwa kwa traffic police, wananiuliza hey, hey, wanaangalia ndani, mimi naambia huyo ni dadangu na amela, sisi tunaenda ushago. So the police walikuwa like okay, sawa, tunaelewa ni safari sasa, huyu amela, unaona. So that's how tuka move mpaka ushago. It was very tough for me kwa sababu I went all the way crying. I was driving while crying until to a point whereby nilikuwa napaka hadi gari kwa kando barabara. Una feel tu sasa hii, should I just kill myself? Kwa sababu naye hii penye nimefika it's tough for me. Unaona? Should I just eliminate myself? Kwa sababu sasa I don't care. Life imenikalia mawe. So I traveled back, nikafika huko. Fika huko amenikataza ya kwamba siwezi access, na ameninyima hadi mahali ya kuchimba na kuweza kuzika. Unaona? Tukavurutana hapo, mwili ikiwa tu ndani ya gari like 3 days. Na time was running out. Unaona? Watu ushago wamemkataa, kila mtu amemkataa. So akaniachia hiyo burden yote, nikashindwa sasa what will I do? Nikaona sasa hii hakuna venye nitafanya. So I had to choose another direction. So I had someone hapo ushago, mtu anakunywanga tu chang'aa. Ndio maana hata hii dunia unaonanga wale walevi hawa chang'aa ndio wazuri. Hao wenye wako sober hata akili zao hazikwangi na akili mzuri. So what I did, nikatoka, tukatoka na huyu jamaa mlevi akaniambia wewe usijali, niko na msitu fulani tunaweza enda hapo na tumweke hapo tumfiche. So I was a bit scared kwa sababu what if nipatikane hapo? Sitasema ni kama tumeua mtu na tumemzika. Unaona, na ikirudishwa ushago na wale wanikane kwa sababu unajua pale wanaweza hata nikana. Juu kama wamekana huyu. So I just took her na huyu jamaa tukambeba, tukaenda pale kwa msitu, tukachimba. What did we do next? Tukamzika hapo. Unaona? I had no option. It was so tough for me. Eh? It was so tough for me. Na hapo ndo nilipomzika. Tukatoka. Mimi nikarudi. Nikaingia kwa gari, sikuwa hata na mafuta. Nikaeka mafuta hata 1,000 ikanifikisha mahali fulani, hapo nikakwama. Kwa miujiza ya Mungu, one of my friend mwenye nilikuwa nimempigia simu nikimwambia hali iko wakati dadangu alikuwa hospitali, akaniambia sina kitu Mark. In fact it was a miracle. Hata nilikuwa nimelemewa. Akaniambia niko na 3,000 hapa naweza kutumia ushughulike. Unaona?
So ndo nikachukua hiyo pesa nikaweka mafuta nikafika hadi Nairobi. Unaona? So that is what happened. So even my sister akirudi na machungu kwa roho yake, I know. So to those people who think labda mimi niliua dadangu ati nikamzika huko ndo maana ako na hasira na mimi, no. That is the story. Unaona? Hiyo ndio story yenye ilikuwa. So it's tough for me. It is not easy for me. I'm supposed to attend hiyo mission yenye alikuwa ananituma. She will stand with me as a guardian angel. Hata saa hii tuko karibu na kanisa, hata ukisikia hizo wimbo zinaimbwa karibu na kanisa. Kutoka kupanga panga hapo tu vitu mbili tatu, nikaomba kwa sababu it's going to be a long journey. I have nothing na mimi sijui vile nitafika. Yes, mi huficha vitu, mafani wengine wanasemanga niache kuficha vitu kwa roho. So if by any chance mwenye ataguswa aseme, "Mark, fanya hizi mbili tatu ili uondoke," mimi nitashukuru because I'm here now to save not only a life but I'm here to save lives, kwa sababu kuna wengi wenye nimesaidia, siwezi tangaza ati nilisaidia huyu, nisaidia huyu, unaona, sitangazangi, unaona. So mostly, so to whoever mwenye atafeel, ndio ili tuanze hii safari pamoja, tuondoke. It's been long since to attend the mission, lakini since imenipata mimi ni nani? Hata Jona, ilikuwa ni Jonas ndio ambaye alimezwa na samaki. Director wangu anacheka, hata mimi najua Biblia, Mimi ni Mkristo. Alipokataa mission, Akitumwa na Mungu aende hubiri mahali, nini ilifanyika? Alijikuta amemezwa na samaki na samaki kaenda ikamtema huko, penye alifaa apeleke mission. So to whoever, my fellow Christians, whoever mwenye ataguswa, nafaa kutoka kesho niende nifanye mambo zangu huko, tuende tuokoe maisha. Na wakati tunaokoa maisha, siokoe maisha ya mtu mmoja. Maybe huyu mmoja mwenye naokoa anaenda kuokoa wengi, mwenye tutashikana na yeye na tutafanya mambo mingi ya Kikristo na kuokoa binadamu wengi katika hii dunia yenye imejaa na mapepo. So me, I'm very ready, niko tayari, I'm okay, though deep down nasikia uchungu, nimeshindwa nitaanzia wapi, but to whoever mwenye atafeel anataka kusimama na Mark, I am very ready ili tuweze kuondoka, tuende tufanye mambo yenye Mungu ametutuma. That's it. So be blessed, guys. Mimi nawaachia tu hiyo ka homework, hata mimi huku niko kupambana. Let's see. Let's go on a mission. I know it is very tough kwa sababu nimeambiwa nitapita msitu na mabonde mahali nimetumwa, na nimeambiwa nisi expose kwa sababu nafuatwa na wengi, kwa sababu hii dhahabu niko nayo inatakwa na wengi, na ndio maana iliwekwa kwangu. So I'll be leaving tomorrow. So kwa mwenye ataguswa, ataguswa na atasema, "Mark, ndio hiyo, anza safari na utabarikiwa." Shukran and be blessed, guys. I was just updating you. Mzidi kukaa salama. Wacha sisi twende church tuombe, tukijitayarisha, twende tuimbe nyimbo za sifa, tutingize dunia, kisha kesho tukiwa tumefaulu tuanze kuondoka. Asanteni.